Kinachosababisha macho yako yafungwe ni dhambi na maovu, ndio maana usikii. Kwa hiyo shetani na wakala zake na uchawi wake wanatumia kwenye kile kifungo cha macho, wanakutumia kifungo cha masikio kwa sababu ya dhambi. Ndio maana tunapiga kelele utubu. Piga kelele, usiache kupaza sauti, uwaambie watu wa Israeli kosa lao wakatubu. Ndio maana kila siku tunatubu, tunakwambia utubu, uokoke, umgeukie Bwana, umpe Yesu maisha yako, uache na dhambi. Shamaliza sasa kumpokea Yesu, unaanza kufanya maombi ya ukombozi wa nafsi yako. Masikio yako yanafunguliwa na macho yako yanafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kumpokea Yesu ni mandatory, si yani ni mandatory, lazima tuseme ukweli, hilo linatakiwa, ndio shabaha ya kwanza, ndio hatua ya awali ya ukombozi wa maisha yako. Haleluya! Lazima umkubali Musa aliyekuja kukutoa Misri. Usipomkubali Musa utabaki Misri. Musa ndiye ametumwa awaokoe kutoka Misri. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba huyu amekuja kutoa utumwani. Usipomkubali huyo Musa utabaki kumkumbatia yule Farao, utabaki kule. Utawachenga wana wa Israeli, ubaki kule. Lazima umkubali Yesu, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndio kuokoka. Maendeleo ya wokovu sasa ni kulijua neno la Mungu, kupata maarifa ya kiroho. Kama hivi unavyopata maarifa ya kiroho, unaijua nafsi yako, unapata maarifa. Kwenye nafsi yangu kuna moja, mbili, tatu. Aha, nisioni fursa. Kwa sababu gani? Macho yangu ya kiroho yamefungwa na wachawi, yamefungwa na nguvu za giza, yamefungwa na mizimu. Unahitaji ukombozi. Haleluya. Masikio yangu yasikii yamefungwa, kuna pepo kwenye masikio, kuna mapepo kwenye macho, yanahitaji yale mapepo yang'olewe. Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ayubu 11:20. Kitabu cha Ayubu sura ya 11 mstari wa 20. Anasema, lakini macho ya waovu yataingia kiwi, nao hawatakuwa na njia ya kukimbilia, na matumaini yao yatakuwa ni kutoa roho. Lakini macho ya waovu yataingia kiwi. Macho ya waovu. Ndio maana tunasema uokoke, uache dhambi, mpokee Yesu. Macho ya waovu yatatiwa kiwi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Methali 6:17. Haleluya, haleluya. Sakopayata. Mithali 6 mstari ule wa 17. Mithali 6 mstari wa 17. Hebu tuanzie 16. Anasema kuna vitu sita anavyochukia Bwana, naam viko saba vilivyochukizwa kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Ni vitu sita au saba anavyochukia Mungu. Macho ya kiburi. Kuna mwingine anakuwa na macho ya kiburi au ya dharau, unamwona kabisa, yaani anavyo akikutazama anadharau huyu. Kama anadharau, ikiwa mtu ana jambo jema la kumshirikisha amshirikishi, huenda hilo jambo lingemtoa kwenye mauti au lingekuwa la baraka kwake. Anaonesha macho ya kiburi, macho ya dharau, macho ya majivuno. Unakuwa umepewa pepo kwenye macho na kufanya onekane una dharau. Ni kuling'oa macho ya kiburi, Mungu anayachukia. Kwa hiyo kiburi kinatia pepo kwenye macho yako. Bwana Yesu asifiwe. Macho ya kiburi Mungu anayachukia. Macho ya dharau Mungu anayachukia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mithali 15:30. Mithali 15:30.
Haleluya, haleluya. Anasema mng'ao wa macho hufurahisha moyo, habari njema unenepesha mifupa. Mng'ao wa macho, nuru ikiingia kwenye macho yako. Haleluya, mng'ao wa macho hufurahisha moyo. Macho yako yakifungulia yakatiwa nuru, moyo utachangamka. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mithali 20:13. Ehe, Mithali 20:13 anasema usipende usingizi usije ukawa maskini. Haleluya. Usipende usingizi usije ukawa maskini. Haleluya, haleluya. Anasema fumbua macho yako nawe utashiba chakula. Fumbua macho yako nawe utashiba chakula. Usipende usingizi utakuwa maskini. Fumbua macho yako nawe utashiba chakula. Bwana Yesu asifiwe. Usipende usingizi utakuwa maskini. Fumbua macho yako nawe utashiba chakula. Usingizi, Mungu amekataa usingizi. Kumbuka somo la baba, kumbuka somo la baba Askofu Ansi Mbarikiwa kuhusu adui wa maisha yako. Alisema adui wa maisha yako ni usingizi. Fumbua macho yako na usipende usingizi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. 21 mstari wa 4 anasema hivi, Mithali 21. Haleluya. 21 mstari wa 4 anasema hivi, macho yenye kiburi na moyo wa kutakabari, hata ukulima wa waovu ni dhambi. Aha. Lakini anasema ukianzia mstari wa kwanza, moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana, kama mifereji ya maji hugeuza popote apendapo. Kila njia ya mtu ni sawa machoni pake mwenyewe, bali Bwana huipima moyo. Kutenda haki na hukumu humpendeza Bwana kuliko kutoa sadaka. Kutenda haki na hukumu humpendeza Bwana kuliko kutoa sadaka. Haki na hukumu, haki. Macho yenye kiburi na moyo wa kutakabari, hata ukulima wa waovu ni dhambi. Macho yenye kiburi ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Macho yenye kiburi ni dhambi. Ina maana macho yenye dharau ni dhambi. Amen. Macho yenye kiburi ni dhambi. Moyo wenye kiburi ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapenda haki na hukumu kuliko sadaka. Haki na hukumu. Haleluya. Sijakukataza usitoe sadaka. Anasema kutenda haki na hukumu umpendeza Bwana kuliko kutoa sadaka. Hiyo ni Mithali 21:3. Mwingine anakimbia kutoa sadaka, ila habari ya kuacha dhambi, hiyo usiniambie, sitaki kuacha dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ni bora uache kutenda dhambi, utende haki, usikimbie kutoa sadaka. Ila sadaka ni muhimu. Badilika kwanza, uanze kutenda haki, utoe na sadaka, utaona matokeo. Usipofanya hivyo, utatoa sadaka, matokeo huoni. Utakimbia kutoa sadaka ila huoni.
Mpenyo wa sadaka hauoni. Tenda haki, toa sadaka, itapata kibali. Macho yako yaondoe lile pepo la kiburi, mpaka watu wanaogopa kukushirikisha mambo yao kwa sababu ya kiburi. Kwenye macho wanaona unadharau, yaani wakikuona kwa jinsi ya nje wanaona dharau, wanaogopa kukushirikisha mambo yako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Marko sura ya 8 mstari wa 18 mpaka 25. Marko sura ya 8. Haleluya. Marko sura ya 8 mstari wa 18 mpaka 25. Anasema hivi: mna macho amuoni, mna masikio amsikii, wala amkumbuki. Mna macho ila amuoni, mna masikio ila amsikii. Ni kwa nini? Yamefungwa na nguvu za giza, yamefungwa na mizimu ya ukoo, yamefungwa na wachawi, ili usione fursa, uendelee kuwa maskini. Haleluya! Ili usibuni biashara, ili usibuni namna ya kuvutia wateja. Ujanja wa kuvutia wateja aubuni, umefungwa macho. Anasema mna macho amuoni, mna masikio amsikii, wala amkumbuki. Anasema nilipoivunja ile mikate mitano na kuwapa wale 5,000, mlichukua vikapu vingapi vimejaa vipande? Wakamwambia 12. Na ile saba kuwapa wale 4,000, mlichukua makanda mangapi yamejaa vipande? Wakamwambia 7. Akawaambia, hamjafahamu bado? Hamjafahamu bado? Bwana Yesu asifiwe. Wakafika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsia mguse. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Akatazama juu, akasema, naona watu kama miti inakwenda. Anaona nini? Anaona nini? Naona watu kama miti inakwenda. Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi. Akampeleka nyumbani kwake akisema, hata kijijini usiingie. Akampeleka nyumbani kwake akisema, hata kijijini usiingie. Bwana Yesu apewe sifa. Macho yakafunguliwe. Mna macho lakini hamuoni, mna masikio lakini hamsikii. Yaani Yesu anaye ila bado hawamuoni wala wasikii. Huyu kipofu akamfungua macho. Kwa kuna macho ya kipofu kwa jinsi ya mwili ni ugonjwa umempata mtu, ila huenda chanzo chake ni maovu na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Nuru ya Yesu ikutie ukaone macho, macho yako yakafunguliwe, ukaone fursa, ukazione baraka, ukaone jambo jema la kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Macho yako yakafunguliwe.